أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أفي السبخات يا مغرور تبني، وهل يبقي السباخ على الأساس؟ ذنوبك جمة تترى عظاما، ودمعك جامد والقلب قاسي، وأياما عصيت الله فيها لقد حفظت عليك وأنت ناسي، فكيف تطيق يوم الدين حملا لأوزار كبار كالرواسي؟ هو اليوم الذي لا ود فيه ولا نسب ولا أحد يواسي. Atuelezea mwenye kitabu cha Tabaraka Dhul Ula akisema, afisabakhati, je, katika mawimbi, ya maghruru, ewe uliyeghuriwa na ulimwengu, tabni, wajenga. Wa hal yubqi sibakhu, na je hubakisha mawimbi, ala alasasi, juu ya msingi. Dhunubuka jammatun, madhambi yako ni mengi, tatra idhama, yalegeza mifupa. Wa dam'uka jamidun, na chozi lako limeganda. Walqalbu qasi, na moyo umesusua. Wa ayaman, na masiku, asaita Allah fiha, umemuasi Mwenyezi Mungu ndani yake. Laqad hufidhat alaika, hakika yamehifadhiwa juu yako. Wa anta nasi, na wewe umesahau. Fakaifa tutiqu, basi ni vipi utaweza, yaumaddini, siku ya malipo, himla, kubeba, liauzarin kibarin, mizigo mikubwa, karawasi, kama majabali. Huwa alyaumu alladhi, hiyo ndiyo siku ambayo la wudda, hakuna urafiki, fihi, ndani yake, wala nasabun, wala hakuna nasaba, wala ahadun, na wala hakuna yoyote, yuwasi, atakaye kusaidia. Ndugu zangu, hizi ndiyo beiti tano za mwenye kitabu ambazo yuwatukumbusha nazo kwa Mwenyezi Mungu leo. Ameanza mwenye kitabu kwa kutuambia, afisabakhati ya maghruru tabni, je, katika mawimbi ewe uliyedanganywa na dunia wajenga? Yani atabni fisabakhati ya maghruru, je, wajenga katika mawimbi ewe uliyedanganywa na dunia? Wa hal yubqi sibahu ala alasasi, na kama utajenga juu ya mawimbi, ulisikia wapi mawimbi yakaweka msingi? Ameanza huyu mwenye kitabu kwa kutufananishia, yani kuifananisha hii dunia kuwa ni sawa na mawimbi. Mawimbi kama ambavyo huwezi kwenda kujenga juu ya mawimbi, Kwa sababu unachokijenga kitavunjika. Kadhalika yuwakusudia mwenye kitabu kuwa huwezi kujenga juu ya ulimwengu, kwa sababu unachokijenga katika ulimwengu mwisho wa siku utakiacha. Kwa hiyo ameanza kwa kufananisha ulimwengu sawia na mawimbi. Rudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wala usijenge katika mawimbi, kwa sababu ipo siku mawimbi hayo yatavunjika. Maneno haya ya mwenye kitabu yanaenda sawa na maneno yaliyozungumzwa na wale wanafunzi wa Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa alikuwa na wale wanafunzi wake, safari moja walimfuata Nabii Isa wakamwambia, twakuomba uturuhusu tujenge nyumba ambayo tutakuwa tukimwabudu Mungu ndani yake, wajenge nyumba ya ibada. Nabii Isa akawajibu wale wanafunzi akiwaambia, idhhabu fabnu ala alma, ikiwa nyinyi mwatafuta ardhi ya kujenga nyumba ya kuabudu, nimewaruhusu nendeni mukajenge juu ya maji. Waende wakajenge juu ya maji, yani bahari. Wale wanafunzi wakastaajabu, wakamwambia Nabii Isa, kaifa yastaqimu bunyanun ala almai, juu ya maji jengo litakaa vipi? Manake hakuwezi kukaa jengo. Nabii Isa naye akawauliza, wa kaifa tastaqimu ibadatun ala hubbi dunya, ibada nayo itanyoka vipi endapo yule mwenye kuabudu aipenda mno dunia? Itanyoka vipi ibada ile? Ukiangalia haya maneno mafupi ya Nabii Isa alayhi salam, awafundisha wale wanafunzi wake kuwa endapo afanya ibada, ibada ile waifanya, lakini una mapenzi mengi mno na dunia, yale mapenzi huondosha ladha na utamu wa ile ibada. Kwa amefananisha sawia na kwenda kujenga juu ya maji, yale maji huondosha msingi unaoweka katika lile jengo. Ndio Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akatuambia katika Qur'ani, fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharuru, musidanganywe na huno uhai wa dunia. Haya maisha ambayo tumepewa yasitudanganye, na wala sheitani asitudanganye pia tukamsahau aliyetuumba ambaye ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Aendelea mwenye kitabu akisema, dhunubu kajammatun, madhambi yako ni mengi sana, tatra idhama, yanalegeza mifupa. Na hii ni moja katika tabia za kufanya maasi. Wewe angalia mtu yoyote ambaye maasi ndio chakula chake, mtu yoyote ambaye kumwasi Mwenyezi Mungu ndiyo hobi yake, mwangalie viungo vyake ni vizito katika ibada. Kipimo hicho. Ukitaka kumjua mtu amezoea kufanya maasi, amezoea kufanya maovu, muangalie kwenye ibada. Manake kila madhambi yakizidi ndivyo yanavyoregeza mifupa, yanailegeza, yanalegeza kiasi cha kuwa mifupa ile ina nguvu katika maasi, lakini haina nguvu katika kuja kumtii Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Angalia wewe wale ambao kila kipindi cha sala kinapofika wana nguvu za kusimama maabudu Mwenyezi Mungu, nguvu zile zao huwa ni kwa sababu nyoyo zao maasi hazina. Moyo ukikosa maasi, viungo vinapata nguvu ya ibada. Lakini moyo ukibeba madhambi, moyo ukibeba maasia, maasia ambayo hayaletewi toba, maasia ambayo hayaletewi istighfar, moyo unabeba, unabeba, madhambi yakiwa mengi yanalegeza hivi viungo. Mtu hana tena morali wa kufanya ibada, aviona viungo vyake vizito kumsujudia Mungu, kule kuinama na kuinuka au na kazi kubwa. Kumbe si kuwa kazi kubwa, ni kwa viungo vyake vimelegezwa na madhambi mengi. Ndivyo madhambi yalivyo. Bali mwenye kitabu atuongezea kitu chengine, si viungo tu kuwa vitalegea kwa sababu ya madhambi, Wa dam'uka jamidun, hata tozi pia litaganda. Yani mtu atafikia mahali hata akatolewa mawaidha ya vipi hashtuki, hata akakumbushwa kuhusu Mwenyezi Mungu hana wasiwasi. Utaona watu kuna mawaidha wakitolewa wanaathirika, wanatoka machozi, wanalia. Wakati ule utamwona mwingine ni mkavu, yuwaangalia watu tu, yani hata hashtuki. Namna ambavyo jicho lake limekuwa zito kutoka machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii pia inasababishwa na wingi wa madhambi. Madhambi yakikithiri, hata machozi katika macho pia huganda. Mtu anakuwa huruma kwake, yani kuathirika rahisi na maneno ya Mwenyezi Mungu mpaka jicho lake liweze kutoka machozi, anakuwa mzito. Nini? Ni madhambi mengi katika moyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambia katika hadithi, la yaliju an-nara ahadun baka min khashyati llahi hatta yauda al-labanu fi ad-dar'i. Sikiza hii hadithi. Hawezi kuingia motoni mtu yoyote yoyote yule, awe mume awe mke, hawezi kuingia motoni yoyote aliyewahi kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu mpaka kuwe na uwezekano wa maziwa kurudi katika kifua cha mama. Uko uwezekano maziwa tulonyonya yarudi katika kifua cha mama? Hakuna uwezekano huo, sio? Haiwezekani. Basi kama ambavyo haiwezekani maziwa kurudi kifuani mwa mama, ndivyo ambavyo haiwezekani kuingia motoni mtu aliyelia kwa ajili ya kumuogopa Mwenyezi Mungu. Kumbe lile chozi kutoka lina manufaa, chozi kutoka lina faida. Ikiwa macho hayatoi machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, aghlabu yanatoa machozi kwa ajili ya vitu vingine. Mtu akipoteza mali yake, machozi yatamtoka. Akimkosa anayempenda, machozi yatamtoka. Akifanyiwa hivi, akifanyiwa hivi, machozi yatamtoka. Lakini kwa kumkosea Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu, machozi hayamtoki. Sasa machozi kutotoka inazalikana na kukithiri madhambi. Mbali na kuwa yanapoweza kutoka yana faida kama tulivyotanguliza katika hadithi, bali iko hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama asema, yoyote ambaye ataweza kutokwa na machozi hata kama ni kidogo kiasi cha kichwa cha nzi, yani tone tu la machozi, tone lenyewe udogo wake linalingana na kichwa cha nzi. Mtume asema basi huo uso uliopatwa na hilo tone la machozi dogo kama kichwa cha nzi, uso huo Mwenyezi Mungu amewaharamishia kuingia motoni. Uso kutoingia motoni maana yake wewe mzima hautoingia wapi? Hautoingia motoni. Nini? Ni kwamba jicho lako liliwahi kutoka machozi. Mwenye kitabu aendelea kusema walqalbu qasi, madhambi yakiwa mengi yanaleta vitu vitatu. Madhambi yakikithiri, kwanza yanalegeza mifupa, ukawa mzito katika ibada. Pili, yanafanya machozi yagande, yani huwezi kulia kwa ajili ya kumwogopa Mungu. Tatu, yanafanya na moyo ususuae. Moyo kususua ni pale kufikia katika daraja ambao haukumbuki hata ukikumbushwa, haurudi nyuma hata ukitakiwa kuregea nyuma, hauedheki hata ukitolewa mawaidha. Kuna nyoyo zimefika katika daraja hiyo, na haya mambo yana asbabu. Wanazuoni wametaja asbab za moyo kususua za karibia sababu saba, zikiwa miongoni mwazo anasema ni kathratul wuqu'i fil maasi bihaithu yusbihu shay'an ma'lufa, mtu kufanya madhambi sana mpaka yanakuwa ni kitu cha mazoea. Nafikiri tunajua maana ya mazoea. Waweza wakati mwingine ikawa kuna dhambi linajiregelelea mpaka likageuka likawa ni dhambi tu la kawaida, haliwezi tena kukushtua, manake limefanyika sana mpaka likifanyika halileti mshtuko wowote katika moyo.
Sasa madhambi, kwa sababu asli ya dhambi ni pale ukimkosea Mwenyezi Mungu urudi utubie. Na sheitani asitudanganye ndugu zangu, akatuambia watubia nini yeye? Wakati mwingine shetani anaweza kufuata akwambia watubia nini na utafanya tena, usitubie bana, wewe utarudi ukafanya tena, hiyo itakuwa kama mcheza Mungu shere. Na ukaangalia ukapima ukaona kweli, lakini kama itakuwa na mcheza Mungu shere, huyo ni shetani sasa ya kudanganya. Swali la kwanza, ni nani aliyekupatia guarantee kuwa wewe una maisha mpaka uliregelee tena lile dhambi? Nani aliyokupa uhakika huo? Umesahau kuwa waweza ukatubia na kabla ya kuliregelea tena ukawa ushaondoka ulimwenguni, ukawa umefaulu kuondoka na tauba. Umesahau hilo? Kwa asikudanganye sheitani kuwa utarudi tena, kwa sababu haujui umri wako na we mwenyewe haujui umri wako. Huenda Mwenyezi Mungu akakujalia haukurudi tena ukaondoka ulimwenguni ilhali umetubia, umeleta tauba. Kadhalika anapokwambia usilete tauba kwa sababu waweza ukaregelea tena madhambi haya, anapokuambia hivyo sheitani ana uhakika gani kuwa baada ya ile tauba Mwenyezi Mungu atakuhifadhi usiregelee tena yale madhambi? Na mbaya zaidi ni kuwa mtu anapofanya dhambi alafu hakuleta tauba anapigwa kitone cheusi katika moyo. Hiyo ni hadithi ya Mtume, kuna kwa kitone cheusi pa akitubia kinafutwa, moyo unarudi mweupe msafi. Asipotubia mpaka akafanya tena lingine, kile kitone chaongezwa. Asipotubia mpaka lingine, kitone chaongezwa. Akitubia kunafutwa. Asipotubia, yani vitone vinaongezwa katika moyo hadi inafikia mahala ule moyo mzima unakuwa mweusi. Moyo mzima ukiwa mweusi, hapo ndio tunapopaita moyo umesusua. Moyo kususua imezalikana na wingi wa madhambi. Wingi wa madhambi unalegeza mifupa, mifupa inakuwa mizito katika ibada. Wingi wa madhambi unakausha jicho, jicho haliwezi kutoka machozi. Wingi wa madhambi unasababisha na moyo ususuae. Miongoni mwa sababu za moyo kususua ni kufanya madhambi mara kwa mara. Bali wameendelea kutaja wakisema kathratul istima'i ila al-aghani mimma yuaddi ila qaswati alqalbi. Hata huku kusikiliza nyimbo sana ni katika mambo yanayopelekea moyo kususua. Yani kila wakati mtu yuasikiliza nyimbo, kila wakati mtu yasikiliza nyimbo, nyimbo hizi za kidunia ambazo hazikuzidishi kitu katika dunia wala hazikuzidishi kitu katika akhera. Yaani wamsikia mtu azungumza maneno yake ya kupuzukwa tu, azungumza kuhusu yeye anapompenda fulani, maneno yale ukayahifadhi. Ukamsikiza mwingine azungumza maneno yake ya upuuzi, azungumza kuhusu yeye jinsi alivyofanyikiwa jambo fulani, ukayahifadhi. Sasa kila wakati hizi nyimbo ukiwa unazisikiza zinafikia mahali moyo unasusua. Na nafikiri nyimbo zinatizamwa sana, nyimbo zinaangaliwa sana, kiasi cha kuwa zinatufikisha mahali zile nyimbo zatukosesha kukisikiza kitabu cha Mwenyezi Mungu kikisomwa, tunazisikiza hizi al-aghani. Hizi zinapelekea moyo kususua. Waangalie wale wenye kuziimba, hawakuregeshi kwa Mungu hata kidogo. Mtu vile anavyoimba utamuona wazi akufundisha uwe na kibri, akufundisha uwe na jeuri, akufundisha uwe na madharau, kwa kule kumwangalia tu ile namna anayofanya, alafu na wewe ndio ukamuige mtu yule, unakuwa anakuzidishia katika moyo wako kususua. Sasa kususua moyo unazalikana na kukithiri madhambi. Mwenye kitabu anasema dhunubuka jammatun tatra idhama wa qalbuka wa dam'uka jamidun wal qalbu qasi. Aendelea kusema wa ayyaman asaita Allah fiha laqad hufidhat alayk, masiku uliomuasi Mwenyezi Mungu, elewa ndugu yangu, yamehifadhiwa. Siku zote ambazo ulimkosea Mwenyezi Mungu zimehifadhiwa. Wa anta nasi fil hali, wewe mwenyewe umesha sahau, lakini Mwenyezi Mungu kwake yeye hakusahauliwi jambo.
Dhambi yoyote ndio ukaambiwa ukikosea Mwenyezi Mungu fanya haraka utubie kabla haujasahau lile dhambi ulilofanya, kumbe Mwenyezi Mungu bado amelikuwekea. Kule kuchelewesha tauba wakati mwingine hupelekea lile dhambi ukalisahau. Dhambi ukilisahau bado kwa Mwenyezi Mungu halijasahauliwa, linakusubiri siku ya Kiyama twende tukahesabiwe nao madhambi yetu. Na hakuna katika sisi ndugu zangu ambaye ni msafi, hakuna. Msafi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Tulobakia asona hili ana lile, si ndio hivyo? Asona mapungufu haya ana mapungufu yale. Sasa kama mwanadamu ambaye hujakamilika unapoteleza ukamkosea Mwenyezi Mungu, usichelewe kurudi kwa Mwenyezi Mungu, wala usidanganyike kwamba narudi halafu nitafanya tena. Rudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwa sababu uhakika wa kurudi tena anao yeye Mungu. Wewe lako mkurudi kwake ulete tauba. Mwenye kitabu ausema, fa kaifa tutiqu yawma ad-dini himla liauzarin kibarin karawasi. Ndugu yangu, kwa madhambi yote siku ya Kiyama utaweza vipi kwenda kubeba madhambi kama majabali? Utawezaje? Ukifika siku ile uende ukaone kuna mlima wa madhambi, majabali ya madhambi haya yote ni hisabu juu yako, utaweza vipi kwenda kuyabeba? Ikiwa haiwezekani kuyabeba, yapunguze. Kuyapunguza ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kurudi kwa Mwenyezi Mungu, hakuna wakati mzuri kama huu wa Ramadhani. Huu mlango wa Ramadhani wanasema ni kama umewekewa upige penalti, alafu baada ya kupewa ile penalti na goli akaondoshwa, ni wewe ufanye nini? Ufunge. Baada ya hapo ukitoa nje, wewe utaambiwaje? Wewe hata utashangaza jamii. Yani golden chance kama hii, alafu bado jamaa ametoa wapi? Nje. Ramadhani ni mlango wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu bila pingamizi yoyote. Tumalize beti ya mwisho, mwenye kitabu atuambia huwa al-yawmu alladhi la wudda fihi, hiyo siku ambayo itakuwa na majabali ya madhambi ndiyo siku haina urafiki. Hakuna rafiki siku hiyo atakayekusaidia, yapunguze mwenyewe hivi sasa. Huwa al-yawmu alladhi la wudda fihi wala nasabun wala ahadun yuwasi, hakuna nasaba siku ya Kiyama kamwe. Ikiwa ulitoka nasaba hii, ulitoka ukoo huu, huo ni hapa hapa umeisha. Siku ya Kiyama nasaba yako itakayokuinua, ukoo wako utakaokuinua, kabila lako litakalokuinua ni matendo yako. Matendo yako siku ya Kiyama ndiyo kila kitu kitakacho ima kikupeleke mbele ama kikuregeshe nyuma. Lakini kwamba kuna urafiki, kwamba kuna nasaba, kwamba kuna yoyote atakayekuja kusaidia siku ya Kiyama, hakuna kusaidiana. Ni ile siku yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Ni siku kila mtu ana lake, hakuna kujuana siku hiyo. Kitakachokujua kikuokoe ni amali zako. Kwa hiyo ndugu zangu, mwenye kitabu leo ametukumbusha maneno mazito. Ametukumbusha kuwa haya madhambi, na madhambi ni matamu, twaa ni chungu, huku kuja kusujudu, kuamka usiku, twaa, mambo ya twaa yameketi mazito mazito yote, lakini mazito kwa ambaye ayaona mazito, mepesi kwa ambaye ayaona mepesi. Yule ambaye ajua thamani ya janna, ajua thamani ya kupata pepo, kwake yeye haya mambo ni mepesi mno. Ambaye aona dunia ndio thamani, janna hakuna kitu, dunia ndio kila kitu, janna hiyo ni story ambayo haiko hiyo. Hapa hapa ndio anaona amefika huyu, matendo mema kwake atakuwa mzigo. Sasa madhambi ni matamu, lakini mwenye kitabu ametukumbusha kuwa haya madhambi yana athari, na ametutajia athari tatu, ikiwemo kulegeza mifupa, mtu asiweze kumwabudu Mungu, ikiwemo kukausha machozi kwenye macho, na ikiwemo kuufanya moyo ususuae. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aturegeshe kwake maregesho mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.